Hatutajibu kunguni yoyote yule, hatuta entertain chawa yoyote yule. Focus ya Yanga sasa hivi ni kuelekea kwenye hii michezo tupate matokeo mazuri. Tukishamaliza hizi mechi nitakuja. Katika hao wote waliozungumza hamna hata mmoja ambaye simudu. Wote hao kwangu ni uzito wao ni uzito wa chini, uzito mwepesi ule. Wote hao.
Hadi yule.
Wote uzito mwepesi hao, wote wanaozungumza uzito wao mwepesi hao. Hamna hata mmoja. Na wanajijua. Yaani katika wote wanaozungumza wanajijua uzito wao ni mwepesi kwangu mimi. Hatujibu mtu sasa hivi.
Baadhi ya mashabiki wameanza kuwajibu.
Tutakuja kuzungumza nao baadaye. Sasa hivi akili yetu sisi focus ni kushinda mechi zinazokuja mbele. Tutajiandaa nazo kwa utulivu mkubwa, hakutakuwa na mizengo yoyote, tutashinda hizo mechi inshallah. Hakutakuwa na mlango wa mtu kufunguliwa aje alete mizengo ndani. Tutafunga milango yote, patakuwa pana utulivu, tunakwenda kujiandaa na hizo mechi. Wanayanga wanachohitaji ni timu yao ishinde. Wanayanga hawataki hii. Hii tushaacha hii. Timu inatakiwa iperform ishinde, na ndiyo malengo ambayo tuko nayo. Tumetolewa kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League, tunataka tutetee makombe yetu ya ndani. Sasa yuko mtu anaumia pia Yanga ikitaka kutetea makombe ya ndani, inamuumiza pia. Sasa hilo tumeshaling'amua, tumeshangamua michezo yote ambayo inachezwa, na narudia kuwaambia hatutajibu kunguni yoyote yule, wala hatuta entertain chawa yoyote yule, kwa sababu tunajua mipango ambayo imepangwa sasa hivi. Tunachokielekea sisi ni Namungo, JKT, New Amaan Complex.